Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichoko juu ya ardhi hii kitatoweka, kitaondoka, na atakaye kubakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Itakuwa si sawa kwa vile leo au katika siku hii ya leo huwa tumezoea kuisikia sauti na nasaha ya Babu Ali. Kwa hivyo nitachukua fursa hii tumuombe kwa heshima na taadhima asimame ili apate kutupa chakula kile kile, ingawa chakula hiki kitakuwa kimefanana na hili ambalo limetukusanya, lakini nina imani kitaenea katika nyanja zote. Kwa hivyo falyatafadhal mashkuran majura. Allahumma salli wa sallim alayhi. Simama kati na kati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Habibu al-Mustafa, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, aeleza katika hadithi yake, man arada mu'nisan fallahu yakfihi wa man arada hujjatan fallahu yakfihi wa man arada alghina falqina'atu yakfihi wa man arada wa'idhan falmauta yakfihi wa man lam yakfi shay'un min hadhihi fa inna an-nara takfihi. Kiumbe huyu mtukufu atueleza asema, man arada mu'nisan fallahu yakfihi, yule atakayetafuta ruwaza, atafuta pumbao la moyo, awe mbali na jitimai la roho, basi Mwenyezi Mungu amtosheleza kuondosha jitimai lake la roho. Na yule man arada hujjatan, na yule atafutaye reasoning, atakaye hoja, atosheke katika hoja zile, basi asema falqur'ana yakfihi, Qur'ani yatosha kumtosheleza hoja alionayo yoyote, iwe hoja ile ataiondosha ndani ya moyo wake. Waman arada alghina, na yule atafutaye utajiri, roho kutosheka, basi falqinaatu yakfihi, ule ukinaifu wa roho basi inamtosha yeye kuwa awe ni tajiri mkubwa sana. Na la nne, lile ambalo likututanisha sisi hapa, waman arada wa'idhan, na yule atakaye kuonywa aonyeke, basi falmauta yakfihi, mauti ni wadhi mkubwa sana. Hakuna wadhi mkubwa zaidi ya kifo. Waman lam yakfi shay'un min hadhihi, ikiwa mambo haya manne hayakumtosheleza basi fa inna an-nara yakfihi, hakuna la kumtosheleza binadamu kama huyo isipokuwa moto ndio itakuwa kutosheleka kwake. Kwa hivyo tuje katika lile ambalo lilotukutanisha hapa leo sisi, mauti. Tutukulie umekwenda kwenye mahali ambako kumefiliwa, kwenye funeral, ikatokezea katika pale ulipofika, ukenda ukimfungua yule maiti, kumbe maiti yenyewe ni wewe na mimi. Sasa pale kuna watu ambao wamezunguka, ma relatives, Watu wako wa kazini, majirani wote pale wameizunguka jeneza yako. Sasa swali iko hapa, wataka wewe uzungumzwe vipi katika mahali kama pale maiti ishathubutu kuwa maiti ni yako au maiti ni yangu mimi? Waanze wazazi wakuzungumze vipi wewe ikiwa wewe ni kijana? Kijana huyu iwe wazungumzwa ni kuwa ni mtoto alikuwa mtiifu sana kwa wazazi wake, ni kijana ambaye nyumbani khadimul bait sayyidi nas, alikuwa ni boi nyumbani. Huyu ni kijana ambaye sauti yake haienui mbele ya wazazi wake, ni kijana ambaye boi wa nyumbani lolote yeye ndilo ambalo alilitekeleza. Akitumwa huyu asema nipa mimi hilo nitalifanya. Hivi ndivyo ambavyo binadamu, he needs to prepare himself. Uwe una matayarisho wewe ukiondoka hapa kazini kwako, wewe wazungumzwa vipi? Wewe bosi wako azungumza kwa kuwa ameondoka fulani huyu, hakuna replacement, hatuwezi kumreplace mtu kama huyu sisi. Community ya kuzungumza basema kijana huyu katika msikiti, katika mambo ya kicommunity yuko mstari wa mbele yeye. Akifika msikitini, ikiwa nkusafisha, ikiwa jambo lolote ameona mzee atakamsaidia. Hizi preparations unazifanya, huno ndio wakati matayarisho iwe ni sasa. Ukiondoka wewe uwe utazungumzwa, watu watakuzungumza kama fulani ameondoka na hakuna mtu wa kumreplace mtu huyu. Sasa malipo yake Mwenyezi Mungu asema kwenye kitabu chake kitukufu, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mumin falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yoyote atakayekuwa na amali nzuri, basi hapa duniani tutampa maisha utulivu sisi, hayatan tayyiba, maisha ambayo ya kumtosheleza yeye, maisha ambayo binadamu wote wafikiria kuondoka yeye itakuwa ni hali gani mtu kama huyo. Haya ndiyo maandalizi ambayo ikiwa ni kijana, ikiwa sisi wazee, ikiwa ni mabarobaro, basi hapa pana kazi kubwa. Pepo unaitagua, wataka pepo ya aina gani wewe ndio ukaishi? Wataka beach plot huko, wataka kwenda kuishi kwenye manyata, wewe utatagua hapa. Zile amali zako ndizo zitakazokufanya wewe kule ukenda ukaishi maisha ambayo wale waliokuwa wakikudharau hapa wende wakapigwe na mshangao, fulani tulikuwako naye sisi hapa msikitini, ukimwona very low profile, lakini kule maisha ende akageuke, yule wa khafidhatu rafia, yule wa chini apande, wa juu ashuke. Yale ndiyo maisha ambayo sisi tutakuwa hapa tumeyatayarisha. Kwa hivyo hakuna wakati mrefu ambao mimi naweza kuzungumza zaidi, isipokuwa inshallah waidhi mauti yawe kwetu ni maonyo. Tumekutanika hapa ili kumwombea huyo almarhuma katika maisha yake alivyokuwa akiishi yeye. Ni maisha ambayo alikuwa na subra ambayo huwezi kuifananisha na viumbe wengi katika subra aliyokuwa nayo huyu bibi. Basi imani yetu Mwenyezi Mungu asema mwenye subira atampa ajira isokuwa na kipimo. Tutaraji na yeye insha Allah taala, Mwenyezi Mungu mahali aliko atamweka mahali pale alipopatumia yeye. Na insha Allah wazazi wetu wote walotutangulia insha Allah katika khitma hii na kikao chetu hichi leo insha Allah Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema. Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi madkhalahum wa aghsilhum bilma'i wathalji walbarad ونقهم من الخطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس وأدخلهم جنة وأعذهم من عذاب القبر وأعذهم من عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani zangu za dhati, shukrani za wazee insha Allah taala mkuja kutuunga katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu insha Allah taala na nyinyi katika yenu pia yote atawasahilishia katika maisha yenu insha Allah. Asante.
صلوا على النبي.